أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tawfiqi Mujir subhanahu wa ta'ala chimo katika tafsiri ya Qur'ani na leo chiko katika suratu Sad. Suratu Sad aya zake ni 88. Insha Allah taala tukulawanganya mahala mbili. Chimaliza ni suratun makkiya, ni sura ishikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam naye uko katika mui wa Maka. Baadhi ya wanazuoni hadile baadhi ya aya zake ni za Madina, lakini rajih ya wanazuoni ni kuwayo zimai baishikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mui wa Maka. Sababu kishikizwa sura kama hii taiko sababu khasa, lakini ni kuwajiba makafiri wa Maka Makureishi mudao ondoshero minkirilo Mtume sallallahu alayhi wasallam chimaliza ufanyizo kibri na kumwahida mujitu yepeke washishiro kuabudila misalamu wafa maana wadailo mudai wanakuhado kwa Mtume wafanyize ilahi yote kwa ni ilahi moi tu kwa kuabudilowa wa inkirile jabu hii welenzito ishikiziza sura hii kumthibita Mtume sallallahu alayhi wasallam na wantu kubayina wantu makadhibu wantu makafiri na kudhukura kisa za wantu wa mbele mitume ya mbele na komu zao na jisawo wakidhibiro na jisa mujitu wahalishiro. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi nakaanza sura hii ikhtabaruka kaina ya mujitu. Arrahmani muammimu rahma, rahmaini amma duniani, kafiri na islamu pata rahma mujitu duniani. Arrahimi mukhassisu rahma, rahmaini khassa ka wantu muumini tu akhira hupato muntu kafiri muntu movu hapate rahma mujitu subhanahu wa ta'ala akhira. Hadile sad ni karka izo alhurufu almuqatta'a, ni harfu zidhukurila alif lam mim kaf ha ya ain sad ha mim, ni harfu Allahu a'lam bimuradi biha mujitu ndiye na iwo maanaye ni mujitu subhanahu wa ta'ala na iwo hakika ya maanaye. Wal Qur'ani na kurapira Qur'ani mujitu subhanahu wa ta'ala diro dhikri Qur'ani iyero sharafu isahibiro sharafu na ishahibiro mawaidha ya wantu kuondoka khtalila ibra dire yo Qur'ani kwayo na kubayina haki Mujiri subhanahu wa ta'ala na kubayinira wantu wote Qur'ani kwayo ni yenye dhikri, ni kwayo yenye wano yenye sharafu. Mujiri subhanahu wa ta'ala kwada balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaqin, hadire bal awa makafiri alladhina awaje kafaru wa kufurilo makafiri wantu wa Maka awa fi izzatin hadire karka kibri wa shiqaqin na diriri kwa wanamkhalifa Mtume wanamfanyiza Mtume sallallahu alaihi wasallam uadui wanafanya kibri wanakhalifa haki. Haki ni kurashwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kurashwa Qur'ani na hii yote adire sio kuwao walikuwa hawaisi wanaiwa, lakini ni kibri na chitachumu na kiza haki wanakizo. Kam ahlakna mujitu kubayinira talani ibra mbele ino aliko ummati za mbele chiwahalishiro. Kam ahlakna ay kathirun wingi min al-umami ahlaknaha, umma za mbele wingi chondoshero chiwahalishiro min qablikum qabla yino min qarnin maana umma za mbele wapisiro mbele mudawo wa yoshikilo adhabu mudir subhanahu wa ta'ala dire fanada wanadire muda adhabu ishkililo wala tahina manas hadire adhabu mudawo ishkililo waondoshele kwao nuvunanga kele kudirka kuleta toba kwao basi chirudile nakumera mala fakatira ntakumala fakata mara moja adhabu ya mujir subhanahu wa ta'ala ichishkila ay la yanfa'uhum ad-du'a kwao na kunada basi moja chirudile basi ni kila chintu haiwa infi chintu wala tauba haiwa infi chintu wala tahina manasin maana ay maharabin wa mafarrin takuba mala fakatilu adhabu mujitu chishkila tachivunanga kelegani tuna mala fakatila tumala mahalawe kuondoka kuzimira ay lam yajidu makhrajan min adhabillah tawakpata ndira yao kuondoka umatiza mbele cho halishire mudasi cho shikilizo adhabu tawakpata mahala kuondoka kuzimira wala kuondoka fakatira nani tahadharani.
Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada waajibu waajabire wataajabire awa makafiri wa Maka an jaahum kuwa wailile tumila mundhirun minhum dighi maana mtume tumila minhum katikao ni muntu katikao. Istaghrabu an yakuna rasulu min bashari mithlahum, ni yabu kwa mtume ni muntu katikitu tu waena kudaa na kuda na malaika kwa na kupata wahi kamujitu wanakudaa maana wanakustaajaba. Waqala alkafiruna wahadire makafiri hadha sihrun kadhab, hadire iyi ni sihiri na sahira wantu uyu ayafanywa ta miujiza ya khinonyo ni sihiri tunafanyo. Kadhabun hadire ni kadhibu katika yaina kudau kwa ni mtume ni kadhibu wanamiza. Isa tena katika izi jawabu zao na kuyawato hadiri ajaala alalihata ilahan wahidan, uyu mtume Muhammadi wafanyize miilahi yote ile ya Kaaba waliko miilahi 360 mujitu 360 waliko ya Kaaba, kila wantu wana mujitu wao. Isa ati uyu ile hadi miilahi yote yalateni mujitu ni moi to kuabudilowa. Ajaala alalihata maana mtume fanyize miilahi mimujitu ayo mingi ilahan wahidan kuwaini mujitu peke tu ati uko kuabudilowa. Inna hadha haqiqa iyi la shay'un ujab, adire ni jawabu ya ajabu hii kwa mujitu hizi zote kula mwana mujitu isa kwa ni moi tu ni jawabu ya ajabu. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada wantalaqa almala'u minhum wa urushele waji wakulu wakulu minhum katikao wawaendelele wingine waambile animshu inendrani kuabudira misalamu yinu milahi yinu sirasheni ilahi moi wasbiru sawaratani shikamanani ala alihatikum ilahi zinu wani waweno wazere winu wazere wao wachabudiro shikani izo. Inna hadha la shay'un yurad, inna haqiqa hadha i la shay'un ni chintu yuradu hadire ni kuwao ni ifanyiza tu ni mipango ni wanafakhi ni ben auri ama ni kuwa amrun yuradu bihi taghyiru dinikum, ni chintu nasula kubadilwa dini yinu tu Muhammad kichiletera sula kuondoka kishitawala kwasichina kuondoka chimramrashaye nasula kuondoka kichibadila dini yitu sirasheni awaji wakulu ambiro ma sami'na tashku kasabasi bihadha na iya ile serujisi fi lmillati alakhira milla za mbele maana hata za akhiri za Mtume Isa nani kwa kuabudu ilahi moyo tu atintashku kasaba. In hadha ay ma hadha ntaikuwa iya ilo nayo illa ikhtilaq illa ni uzushi tu yemenewe tu ondoshero fanyizo ben awuri unziro yemenewe tu illa kadhibun mukhtalaqun ni wanafakhi unzila tu ondoshero nakhshakabo Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakuhadojisiyo. A unzila alayhi dhikru min bainina, ishkiriza ye maana ye iyo Qur'ani katikitu ishkiriza hadire bal hum fi shakkin, bal wo wamo karka shakka min dhikri na wahyi waka maana ankaru ikhtisasa Muhammadin bilwahyi, waye mtume fanyiza khasa kishkirizwaye wahyi wa inkirile. Bal lamma yadhuqu adhab, ntawakonda ntasa adhabu ya ay walau dhaqu lasadaqu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, loka waonda adhabu ya sulam siddiqa bayin ntasa ntawakonda iyo adhabu yaka. Mujir subhanahu wa ta'ala dili wafanyize hizi zote lika sababu ya hasadi na kibri. Mujir subhanahu wa ta'ala waletelele dalili kamili, lakini waize kurasha. Am indahum khazainu rahmati rabbika, amdo au wanakizo kumrasho wanakuhadoka khsani tashkofanywa wasi talwaye. Am indahum wanayo so wanakumilka so khazainu rahmati rabbika, makhazina za rahma ya mojo kuwaye humpa utume waye na msulo waye na sulo humrebera mtalilo mtumeni yemenewe wanayo ndira soyo wanayo makhazina za mujitu khadro kingira tara ya sulo so alazizi mujitu je azizi Shindi hashindowi alwahabi humhebero waye nasulo mujitu subhanahu wa ta'ala humpo. Hii maana kwa hal yamlikuna khazain rahmatillah, wanakumilika makhazina za mujitu rahma mujitu, hata yu'tu nubuwata, hata ukondoka kumpaba utume, au yamnauha ama kureba ndiwoso khadiro, bal ni mujitu alaziz alwahhab men yakhtamula ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Am lahum, mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ndo makafiri awa wanayo so mulku samawati wal ardi, mulku wa kuzimu sabazi zimukatike na anti sabazi zimukatike, ndiwoso wanayo imo mkononi kawo so wama bainahuma zimukatike kati na kati, hawa mvura mawingu minyunyi mizintu zimukati baina ya kuzimu na kati zote zimo ndiwoso humilko. Falyartaqu fi lasbabi, maanaye wanapande ndira za kenda oko yo kuzimu, maanaye hapa na kuhada falyasadu fi turuqi samai, wanapande wanamerendira pande yo kuzimu wanapande, waliyamnau lwahya, wanarebe yo wahyi kumshikilila Mtume sallallahu alaihi wasallam choauba wanahumilika isma chintu hawamiliki isma chintu mujitu yaye nasulo hufanyo. Isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala kwada jundun, ay awa wanakuondokoa na mkadhibo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jundi ma hunalika mahzumun, awa jundi awa ni washinzila ni mahzum, ntawana isma chintu mkononi kawo min alahzabi, kama umma wa mbele waondoshero izo hizbu zondoshero zimkadhibilo mtume zishizila ntasukoma mahala nao ni kama awo tu ni hizbu. Hizbu ni maana ni grupu, grupu zishikameno katika jawabu fulani, nao awa ni katika moi katika grupu za mbele zishikameno kidhiba mitume yao wamkidhibire Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jisa uje za mbele hadire yukhbiru Allahu anna kuffara Quraishin sayughlabuna, kwa mujitu khubura katika aya hii unao makafiri wa Quraish watashindoa washinzira katika zita za Badri hadire wahum juz'un min junudi al-kufri, nao awa makafiri wa Maka ni jundi tu, ni maaskari katika maaskari wa mbele makafiri alladhina halaku qablahum, halikishiro kabla yao. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nakueleza sasa tena jundi za mbele, kadhabat qablahum, kabla awa makafiri wa Maka kumiza mtume, kabla yao wakidhibile qaumu Nuhin, qaumu ya mtume Nuh wamkidhibile waharishila, wa Adun na Adi qaumu ye wakidhibile waharishila, wa Firaunu na Firauni watu wa Nabiyullahi Musa wamkidhibile mtume Musa waharishila kabahari nao, dhul autadi Firauni wanayo zi wana mijumba waji wengine mijumba mikulu mikulu, ama dhul autadi wanayo zi zinne shifungo wantu milu jisi milu mkono mo apa mkono mo apa milu mo apa mo apa wachi wa adhibo Firauna dhil autad menye sahibilo zi. Isa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa wa Thamudu na Thamudi wa qaumu Lutin, na kwa dhukuri la qaumu za mbele zote watu wa Nabiyullah Salih, Nabiyullah Hudi, wote wa Nabiyullah Lut, Nabiyullah Nuh wa Lut wa qaumi Lut wa ashabul aikati. Ashabul aikati na kabiloni qaumu Shuaib, Nabiyullah Shuaib. Ulaika alahzab, au ndiwo hizbu, na awa ni katika hizbu zao, ni hizbu ni katika maaskari ukufri awaje wote na awa ni hizbu yao wote wanakondoko wakufurilo wakumangeno kuondoka kufurila mitume yao. Ndio Subhanahu wa Ta'ala kwa in kullun tawakuwa wo illa kadhaba rusula, in kullu illa wote wao ay illa kadhaba rusul, ay ma min ummati min haulai, tawakuwa karka ummati karka haulai awa wote illa kadhabat rasulaha, illa mkidhibile mtume wao. In kullun illa kadhaba rusula, wote wao awa na waambeleba wakidhibile mitume ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Fahaqqa iqab, iwele haki Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, iwele wajibu kuondoka kuwaadhiba kuwapata adhabu ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Waistahiqile fahaqa waistahiqile iqab, iqabu ya Mujitu kuwaona kuondoka wanakuadhiboa wadighilila waize kasa shimaliza waistahiqile kuadhibiwa na Mujitu waadhibile.
Hadire wama yandhuru, tawana kulinda, haulai, awa makafiri wa Maka, illa sayhatan wahida, illa lkele lmoi tu la mpanda mpanda. Hadire lchibigoa maanaye lchibigoa nafkhatu thaniya ya pili, ma laha min fawaq, takundila ya muntu kuwaye na kuondoka na kuruda. Ay ma yantadhiru lmushrikuna illa sayhatan wahida, illa lkelele moto la dunia kwayo na kuondoka na kumaliza inafufuranoa na kendombeza Mujitu subhanahu wa ta'ala. La tarji'u, ichituruka maramo hairudi wala hairagishowi maramoi ichibigoa. Hadire waqalu, jisao kibri zao ningi, waqalu makafira wahadire rabbana, ewe moja yitu, ajil lana qittana, shifanyize upesi ifungu yitu ama chiwo chitu cha amali yitu, adhabu yitu chishikirize apa, kabla yaumi lhisabi, kabla siku ya Kiyama, adhabu maanaye chishikirize apa nakfanya fanya stihzai wanakfanyo. Fatalabu tajila nasibihim min aladhabi qabla yaumi alqiyama, tufanyize upesi adhabu yao kama yiko bachishikirize hapa duniani chishikirize. Akambila Mtume sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaquluna, sawarata ewe Mtume kayao wanakuondoka wanakuhado miqauli yao wanakuhado wanakhudho kwawe ni kahini kwawe ni sahira mitume ya mbele baondoshewa dibila. Wadhkur, kumbuka, abdana, tanawitu Dauda, Nabiyullahi Daud, dhal aidi, menye sahibilo nguvu wanazo nguvu nkulu Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo nguvu katika ibada na taa. Maanaye innahu waliko ye Nabiyullahi Daud awab, adire kathiru rujui bitaubati, chiruda zaidi ka tauba ka Mujitu subhanahu wa ta'ala na amali njema shifanyo zijehum ridhisho Mujitu subhanahu wa ta'ala na kabilona khasabarisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daudi wanayo nguvu katika quwa, katika taa ya Mujitu na wali kumenye kuruda zaidi katika kuondoka ka Mujitu subhanahu wa ta'ala katika amrizi zote zintu za Mujitu mpero. Inna haqiqa si sakharna aljibala, chimdhalilishirize chimsakhirilile chimpere aljibala chiyafanyize majabali maahu pamoja naye yusabbihna msabiha Mujitu yaye chimsabihu majabali nayo yote chiyafanyize kurudia yaye na kwado chihada subhanallah majabali nayo na kwada na minyunyi telela waona kuhada jisio alhamdulillah bil ashiyi ironi wal ishraqi na wakati wa duha fijiri kama pema mdai chimsabihu Mujitu majabali yote nao namsabiha Mujitu thawabu zinaye nakhpatundie. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire jaala Allahu aljibala tusabbihu ma'a Dauda, fanyize majabali yamsabiha Mujitu pamoja na Nabiyullahi Daud alayhi salam, akhira nahari ironi wa awwalahu na manzo wa munti maana fijiri kama pema. Wataira na minyunyi nao chiyafanyize mahshuratan hadire chimkumanganyirize ye minyunyi jama'na lahu tuyura minyunyi yote chikumanganyirize hadire tusabbihu ma'ahu namsabbiha Mujitu yaye nakwado na wanakwada jisiyo kullu lahu awwab wote nakuruda namsabiha Mujitu subhanahu wa ta'ala kulluha muti'atun lillah yote namtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa awwabun ay raji'un ila ta'ati llah, wanakuruda katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Washadadna mulkahu, Mujitu subhanahu wa ta'ala dire shpele nguvu chimpele nguvu Nabiyullahi Daudi katika mulku wake, chimpele utume chimpele hikma chimpelo chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala atainahu alhikmata, chimpele hikma chimpele utume wa fasla alkhitab hadire na ulawanganyo wa kodhi na hukmu kuhukuma adli chimpelo kodhi ziziwaliko sasura zilawangeno Nabiyullahi Daud katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala mpelo. Wa hal ataka ikhilile soka bila Mtume sallallahu alaihi wasallam nabaul khasmi, khabari za awaje wawili wa direno idh tasawwaru almihraba, mudawo mpoteloka ilu katika mihrabu mala mihrabu mala ufanywa mala mutu imamu salisho hapo Nabiyullahi Daud shikanata hapo chiwa no jeshi nkulu chimnindro tashkhadiroa kingililoa Mujitu subhanahu wa ta'ala sulle kumpa imtihani malaika wawili wa ile kasura za madamu.
Kuwawo Mujitu subhanahu wa ta'ala kumjariba Nabiyullahi Daud waenzele kamnangoni walikuma askari vingi khadirika kingirika naye katika mihrabu yake walikoshfanya ibada. Isa baadhi yao shindo kingila ka oko wachingila ka ilu wachingilo mpotelela idh tasawwaru almihraba mudawa panzilo ka ilu wamingililo katika mihrabu mpotelela hapo yana iwaruhuye kwa yeye maana ni mkulu haingililo hapatikani jisio wampotelele kailu kamilo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikhukomere so habari hizo lata chikhiyeveshe habari za wawili wa dirreno wamingililo Mtume Daudi min fawqi suwari almihrabi kailu ya mihrabu wamingililo. Idh dakhalu alayhi, idh wakti dakhalu alayhi mudawa wamingililo ala Daud, idh dakhalu ala Dauda wakti wao mingililo Nabiyullahi Daud fafazia minhum nahile ay wantu kwa wanagondoshia mingilile mpotele kailu nahile qalu la takhaf, malaika ao chimambila wa ile kasura za madamu wanadamu la takhaf si stiye chintu khasmani bagha ba'duna ala ba'd, sini wawili dhulmu itushilo baadhi yitu ka baadhi china sulawe kuondoka kichikohukumila adli fahkum bainana bilhaqi ondoka hukuma maana sini wantu wawili itushile dhulmu katikitu we ondoka hukuma kwa adli wala tushtit hadiri wasfanyi ujauri wala dhulmu ilu yitu wahdina chonyeze chirekeze sabila ila sawai sirati karka ndila tosani chirekeze chihukome ndila tosani. Isan hadile inna hadha akhi lahu 99 na'jatan. Isa wanameleza yo kesi walwao moi anze kodha hadile uyu ndruwa nayo mbuzi 99 nazo 99 minami na mbuzi moi tu nambiremi mhami moi oyo mfanyilize mia kamili mfanyilize. Nabiullah Daud mudaika zojisema be khudhulmire so barabara yaifanyizo ntamkasaba lipande la pili uyu ntamkasaba lipande la pili chimaliza kuona katika aya etela muntu chiretelowa dodowasho uyu na uyu mkase uyu chimaliza mkase uyu chimaliza ondoka hukuma isana uyu nakuhada inna hadha akhi ni karka nduwe karka islamu mkino kwa ni islamu lahu 99 na'jatan nazo mbuzi 99 maadamu haikuti nazo 99 kuona ni dhikhi una moi walia na'jatun wahida mina mbuzi moi tu hadire faqala nambiremi akfilniha phami mphami wa'azzani fi lkhitabi nanshinzile mi ka hujja zake na mikodhi yake nshinzile mpaka shinzile na kumera kako hukmu mimfanyeni chimambile qala laqad dhalamaka haqiqa laqad dhalamaka haqiqa khudhulmile bisuali na'jatika khuzave mbuzi wo moi uyu ila niajihi kuondoka kabila katika mbuzize 99 kufanya zamia khudhulmile ni madhulumu. Wa inna kathiran haqiqa wantu wingi min alkhulatai karka wantu wanafanya shirka karka biashara karka shirka jawabu na shirkano la yabghi hufanya dhulmu ba'dhum ala ba'dhin baadhi yao baadhi wengine huwa dhulma wengine wantu muda wanafanya kazi kashirka wana illa alladhina amanu illa waji wantu wamamini mujitu wantu muumini hawafanyi khiana hata karka hao wamo karka shirka wa amilu salihat wamini mujitu wafanya amali njema wa qalilun ma hum wa qalilun ni haba kupatikana wantu kama hao waondoko hawafanyi dhulmu ma ni zaida qalilun hum ni haba wantu kama awoya kupatikana kwa wana mamino mujitu afanya amali njema hawadhulmi wantu hata wantu washirikiana nao hawadhulmi ni haba. Wa dhanna Daudu Daudi iwile kuwai apo takfanya sawa kuwai mkasize moi tu untamkosa tomere hukmu mara moi annama fattannahu kuwasi chimtire katika imtihani chimjaribire fastaghfara rabbahu suzushire maghfira rudile kamujitu wa kharra raki'an burbushile rukuile wa anaba rudile kamujitu subhanahu wa ta'ala. Na iyi na konyoa kuwa muntu chondoka chigafa Hima hima kwa ina kudirka kuruda ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Maana hakama Daudu bi anna talaba akhdhi na'jati dhulmun, hukumile tu mukabo ikhtalwa mbuzi wa kabila hapa ni dhulmu tu. Thumma alima anna al-amra ibtila'un, chimaliza iwile kuwa awa ni malaika, hii ni imtihani ka Mujitu min Allahi, fastaghfara, suzishe maghfira, wa raja'a ila Allahi, rudile ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Faghafarna lahu, baada ya khusuzu ka maghfira kuruda ka Mujitu kwa toba kama maghfira lahu dhalika, chimsamehere madhambi chimsamehere. Wa inna lahu, hakika nayo ya Nabiyullahi Daud, indana kitu la zulfa, adile kurubishowa jannani, takurubishowa na Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa husna maabi, na marudo masura katika janna darbatilila Nabiyullahi Daud. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ya Daudu, isa nakambilowa ewe Daudi chukhueshere karkanti weni khalifa, hukuma karka wantu, chihukuma hukuma kaadli, hukuma simrashirize uyu wala simrashirize uyu, mkase uyu mkase uyu, iwa haqiko pikela chintu. Ya Daud, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, inna haqiqa si Mujitu namwambila si ja'alnaka chukufanyizewe Daudi khalifatan ni khalifa fil ardi, khalifa Mujitu karkanti, fahkum baina nnasi bilhaqi, hukuma baina ya wantu mudaweta kililowa, hukuma baina ya wantu bilhaqi, ka haqi ka uadli hukuma, wala tattabi'i lhawa, mudawe na kuondoko na kuhukumu sirashe hawa ya nafsi, kama uzalele nawe ukhupele chintu uni menzawo uni ahliyo, sirashe hawa ya nafsi dire fayudillaka an sabilillah, kuondoka kurasha hawa ya nafsi takupoteza katika ndira ya haki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna alladhina, haqiqa waje, yadhilluna, hupotelo hawarashi, an sabilillahi, na ndira ya Mujitu hawarashi haqi hawahukumi haqi, lahum adhabun shadidun, wana adhabun kali shadidi, bima nasau, kasababu ya walivero, yauma alhisabi, siku ya hisabu, siku ya kiyama walivere mudawe na kuondoka mrashizo muntu ka dhulmu na mhukumire uje pisto pesa na mhukumire uyu rivere siku ya kiyama kwawe ahkamul hakimina na kuona na kuondoka na kufanya dhulmu, lahum adhabun shadidun, Mujitu dire mahakimu kama awa hukumi adli wana adhabu shadidi kasababu walivere siku ya hisabu, siku itakurudombeza Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqna as-samaa, tashkumba kuzimu sabaze, wal arda, nanti sabaze, wama bainahuma, zimo katike zote, batilan, kabatili tu, abathan, tia unzile tu jisinda zina maana antashkufanya jisiyo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhanna ya makafiri, kuzimu kazozo tu, tikazozo tu, zimo katike zote kazozo tu, ntaku mtu unzilo, hiyo ndiyo hadire dhanna ya makafiri. Fawailun lilladhina kafaru, logani adhabu darbatilila lilladhina kafaru, awajiwa ondoshiro mkufuru mujitu wakufuru mtume izo Qur'ani wa izo ziwo za mujitu, minan nari, na mulo, logani adhabu katika mulo inakuwa lindo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kuhada isa tena makafiri wadeni si nasi au maislamu ashtilo janani nasi tahtilo tu ha Mujitu subhanahu wa ta'ala wema na waovu wadhi hashfanyi sawa sawa. Am naj'alu alladhina amanu, ama shtakuondoka sishtakhfanya alladhina amanu, awaje waamini mujitu, amilu salihati, wafanyizo jema, kalmufsidina, shtakuondoka kufanya kama wantu fisidilo. Ay la nusawi, hashfanyi sawa sawa, baina ahli taati, watu namtiu mujitu wanamtiu mtume na wanakurasha Qur'ani ya amurila wanafanya au rebela na kureptamo, wa ahli almaasiyati, kwa wantu maasi mujitu kufanya sawa sawa, hashfanyi sawa sawa fil ardi, wanafisido karkanti. Am naj'alu almuttaqina, ama shtakuondoka shtakuwafanya si wantu wanamtio mujitu wanakurasho ya wafaramila wanakureptamo ya rebela zote, kalfujari, kama mafajiri wantu waovu, maana makafiri awaje wanafanya ukufri na maasiya, na awaje munafiki wanafanya ukafiri nao hashofanyi sawa sawa na wantu muumini, wantu wema, wantu mtu mujitu na mtume na kurasho haki. Ay la yastawi, hawawi sawa sawa, man ataa Allah wa man asahu, muntu mtiu mujitu takingia katika janna na muntu maasiyo mujitu mdarbatilile mulo. Kitabun, ay hadha kitabun, Ichi ni chiwo Qur'ani mujitu kubayina anzalnahu chishkizizo ndisi takuondoka mtume kuleta kachitache wala so kwaye ni sahera wala ni asatiru alawalina watu wa mbele tuandishiro siwo zote. Kitabun ay hadha alquranu kitabun, chiwo hii Qur'ani ni chiwo hadiri anzalnahu ndisi chishkizizo ilaika chikhishkirize we mtume mubarakun chinayo baraka ni baraka chitiliwa katika numba ni baraka chisomelewa muntu ni baraka muntu chisoma to nakupata thawabu kama mtanga. Liyadabbaru ayatihi kwa kueletelela kuondoka fikirila tadabburila aya zake jisao kupata kulongoka. Waliyatadhakkara ulul albabi nakhtadila wano wantu wenye akhiri kiwa kisa za mbele kiwa sura niniyo mbovu niniyo halali niniyo haramu niniyo wenye akhiri kuondoka khtara kulangala pima kurasha chiwo cha mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala ishkizize alqur'ani liyuqraa kuondoka kusomowa wayufhama kuondoka kufahamowa wayumala bihi kuondoka kutumikilowa mujitu ishkirizo. Wawahabna lidawuda chimhebelele chimpele Nabiyullahi Daudi Suleimana chimpele maana we Nabiyullahi Suleiman. Nabiyullahi Suleiman ni maana Nabiyullahi Daud. Ni'ma al-abdu, ni'ma ya mtana mema msura ni Nabiyullahi Suleiman. Innahu haqiqa ye awabun ni menye kuruda kuleta toba na kuruda kama mujitu mara kamara dire ni menye kuruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala jisa wawaye na jisi sifa kama hiyo ya adire. Kana Sulaimanu alayhi salam abdan salihan, walikumtana mema hata kama iwe tajiri mkulu waliko ni sultani mkulu takuondoka mkufuru la mujitu subhanahu wa ta'ala walikumtana mema chimabudilo mujitu muniban ila Allah chirudoka mujitu katika kila jawabu za amrize na chiwai gafiru fakatoka mujitu subhanahu wa ta'ala. Ay madaha Allah Sulaimana bikathrati ta'ati mujitu msifile kataaze kwa ningi walinabati na kuruda mujitu. Idh urida alayhi hii nakabilowa Nabiyullahi Suleiman waliko kendoa iyo zitani hadire ndetelani farasi sura sura retela farasi retelela na konyo uyu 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 kama mtanga tangu wakati wa shipindi sala ya shipindi anzizo hata la pili ipisile hata iwe ipotere mudai weno jisio kuwayo imshughulishize na sala ya la pili hata ila zile ghadhabishile chondoka chitomora amri adile vundo kulu wanatindoa na maondoshere zote awanyize kisa hiyo aya hiyo na nafasira jisio hadi idh wakti urida alayhi mudaye wekelela mbeleze bil ashiyi wakati wa iloni bas tena shpindrini etelela hata yenenzero mpaka iloni adire as-safinati aljiyad mafarasi izije sura sura spela training jisa sura ni izije huwalo sura sura etelela kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuburua chimaliza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwada faqala hadire Nabiyullahi Suleiman mudai mpaka sala la pili imlawililo iwa ipotelo hadire inni haqiqa mi ahbabtu mpenzere hubba alkhairi penda mali aya yanshughulishize mi hadire an dhikri rabbi kuondoka mdhukura moja sala la pili hata ila zile hatta tawarat bilhijabi mpaka ipotere ifinikishire ka hijabu yo iwa ipotere iwere minza iwero isa tena chihada Nabiyullahi Suleiman rudduha alayya nreterani rudirani mifarasi ayo fatafiqa mashan bisuqi wal a'naqi hadire chiwabiga miru chimaliza na chiwatinda sikosi zao chiwatinda chiondoka chiwatomora sadaka hadire uida alkhayla ilay hadire aidu alkhayla ilayya zirudeni zo farasi fa akhadha yamsahu sawqaha wa anaqaha chiwatinda kulu miru yao na zita zao chiwatinda chenda chistomora sadaka chistomoro hadi walaqad haqiqa fatanna Sulaimana. Hapa wanazuoni uhada Nabiyullah Suleiman ondoshele mpenzele muke msulilo mnowere maana mpetre mnowere Naye walikosio katika wantu mtu mujitu isa naye katika mulkuwe walikopela shpete kuwaye na kuondoka na kichivala jisi chimpo iyo pawa izo zote kila chintu isa mudaye ondoshere mara moja jisi chondoka chimpa oyo muke oyo chimpa chimambile shikira enzele baada shkhadara adire ijini ishetani ichiyo kasura za Nabiyullahi Suleimani jisi chimambira ndimi Suleimani rudira chimrudira chenda ndiye shikaranto katika chiti cha sultani oyo na kuatirsha majini na kutirsha iye na kutirsha iye kila chintu. Na hata Nabiyullahi Suleimani mudai ondoshero iro na kwa ndimi Suleimani rete ije ya ikopi ndimi Suleimani tawana khakasa wantu unamona uje kwaye ndiye jisiyo mpete mtihani jisiyo uje subhanahu wa ta'ala chimaizi chimundrere uje chimrudilile mulku Nabiyullahi Suleiman. Walaqad haqiqa fatanna chimjaribile chimletele mtihani Suleimana Nabiyullahi Suleiman. Wa alqaina hadire ala kursiyihi chimeshere chitini kake jasadan oyo ijini ni mtihani chimeshere ijini kuondoka khtirsha. Thumma anaba chimaliza latilile chimaliza rudile kama Mujitu subhanahu wa ta'ala ibtuliya Suleiman bifitnatin thumma rajaa ila Allah chimaliza rudile kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala Nabiyullah Suleiman adile qala rabbi ighfir li, ewe moja ngaghfirila dhambiza na mitume tawana dhambi ina china kubarisha wasi kwa sisi chikosa mashfa jawabu churudaka Mujitu subhanahu wa ta'ala chisamehuwa dhambi zitu ronzele hadie moja mfanya tajiri mulku waweta kumposi mpeba muntu baadhi katika dunia hadiri qala rabbi ighfir li moja samihami wahab li min ladunka nhebera katika mulkuo moja maana wahab li mulkan hebera mulku mkulu la yanbaghi li ahadin min ba'di hapatiba muntu baadia kama mulku kama oya innaka haqiqa anta alwahabu ndiwe menye hupo wantu hebere wantu ndiwe maana rabbi ighfir li wa'tini mulkan khassan mulku khassan fanya la yakunu li ahadin ba'di spate ba muntu mulku mkulu tajiri katika dunia mkulu bakamami siwako innaka antal wahhab innaka kathirul ata ni mingi wakpa wantu ndiwe mujitu ndoshere mpele mulku mkulu mpele majini mtumikaye mpeleke pele ipepo mtumikaye kila chintu mujitu pele mulku mkulu mpele miujiza mkulu. Faatahu Allahu taskhira ar-rihi wal jinni msakhir le majini msakhir le ipepo kumtumikaye. Fasakharna lahu ar-riha mujarrad chimsakhir lile chimdhalilishirize chimsakhir lile ar-riha alpepo tajri biamrihi hinenda ka amriye mahala hinenroa muda miezi sita ka wakati shadaratu ipepo chimkomezo jisi rakhaan ipepo yororo sura layini tayina kwa kumhalasha watu wala nini haithu asaba humpeleka haithu arada mahala inasulo mtukula humpeleka mahala inasulo ipepo hiyo ay layinatan ipepo rakhaan maana layinatan layini su ipepo inakuwa liko watu sahalatan tajri bighairi ana'in bila kumliba wala nini kataratibu tujimpeleko jisi mahala inasulo kwa sababu ya ile silo ayaji mifarasi minini kila chintu mujitu mbadilile mpele ipepo kaondoka kwa na mtumika washayatina na mashaitani majini mujitu wafanyizo kulla bannain wachondoko wachimwakilo mujitu subhanahu wa ta'ala amurilo wa ghawasin wengine wachingilo khusi karka tawala chimtomolo milulu midaimon na minini karka tawala wote apelaye kuondoka kumtumikaye. Hadi wasakharna lahu shayatina mishaitani chimdhalilishirize chimsakhirilile ni hadire. Faminhum man yabni lahu wengine wachimwakile mijumba wa minhum man yaghusu fil bihari wengine wachingira karka mikhusi karka tawala chenda shtomora mulku mkulu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa akharina wengine wajimiwovu muqarranina chiwafunzile fil asfadi Karkas fungo nanko chiwabeshere wingine kwa wako tayari hata wanasula kuondoka kwao na kuondoka kumtumika Nabiyullahi Suleiman. Hadha atauna, iyi ndiyo chikhupero, ndisi chikhupero. Famnun, ewe Mtume Suleimani mpe wawe na sulo, au imsik, ama mrebele wawe na sulo, bighairi hisabu, usabatowi kasani mpere uyu kasani mrebele uyu usabatowi ba chikhupere ni ata zitu wawe na sulo mtegeredi mtende ihsani mpe na wawe sulo ondoka mrebele simpe. Hadha fadlu llahi ala Suleiman, iyi ni fadla za mujitu ka Suleimani. Atahu llahu ma lam yuti ghairahu, mujitu mpere yaintampa mutu ba baadiye. Isa tena mujitu subhanahu wa ta'ala adi wa inna lahu, wa inna haqiqa, hii dunia zima ichimpere, wa inna haqiqa lahu, nayo Nabiyullah Suleimani, indana kitu mudaita kurudo nanko akhira, la zulfa taqurubisho jisa wa Daudi, la zulfa takegesho egesho nayo kurubisho ka mujitu, wa husna maabin, na marudo masura ya raha ya janna mujitu mdarbatililo Nabiyullah Suleiman. Ay wa inna li Suleiman indana inda Allahi qurba, kurubisho ka mujitu, wa marji'an hasana, marudo mema ni janna mujitu mdarbatililo. Wadhkur abdana, kumbuka, wadhkur kumbuka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhkur ya Muhammad abdana Ayuba, na mtana witu Nabiyullahi Ayub, idh nada rabbahu, mudaye mnadilo mujitu baadi yaye kupata maradhi muda wakati mingi, petu maradhi, anni massani shaitanu, massani shaitanu maana yemi impete karka shaitani maradhi minin tamnasbatira moja mpere maradhi jabu mbovu nasbatilo shaitani, nasbatilo shaitani, massani shaitanu binusbin, maana taabu, waswasi nini, binusbin wa adhabin, na dibu taabu impeto nakabilowa asabani taabu wal alamu, impeto mi taabu na ulazo, biwaswasati shaitani, kwa sababu ya waswasi wa shaitani, nasbatilile shaitani mashaka ulazo madhara makulu ya mpeto moja. Mujitu subhanahu wa ta'ala sule kumondolela kurbai Nabiyullahi Ayub ambile urkud birijlika, biga jisi ambila mujitu yaye sulu mahala yaye na sulo shifa hutira biga jisi ka itekeyo hadha apa maana iblawilile ito ya mai yanakulawo jisi mpaka leo yako mughtasalun ondoka mai aya owera baridun mabardi wa sharabu na mai yawe kuondoka kwawe na kuna owera mingine na mujitu mondolele kurbazi walikuwa nayo maradhi maovu marungo mazima ichi ije mujitu subhanahu wa ta'ala mondolele ay idrib al-ardha birijlika biga ntika ka itekeyo fakharaja lahu ma'un baridun yamlawile mai mabardi yaghtasilu minhu wa yashrabu kuondoka kuowela na kuondoka kuna mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya kufanya mujitu mpele shifa mondolele dibuye. Wa wahabna lahu ahlahu nanko chimhebelele ahliye baada ya kwa wana wafile kila chintu tozele basi ndana isma chintu ahlahu wa mithlahum ma'ahum hawao mfililo au chimpero na wingine kama au na zaidike rahmatan minna ni rahma kakitu pisile imtihani wa dhikra na hiyo ni makumbusho liulil albabi ka watu wenye akhili kuwa menye kuondoka savarata upata faraji na rahma kulu ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire wa khudh biyadika chimaliza Nabiyullah Daud Nabiyullah Ayub walikumukewe ondoshele enzele makiragire basi hata shishilashtana hata ingire nadhiri di kuaichia tambiga garbashimia mitambigo. Mujitu subhanahu wa ta'ala pendi kwa kuondoka mbiga mkewe mambile tala ngongo zamanyi tujisizi habahaba zamanyi shikamanisha mia bigi jisitu mdare maana isimtomoe alama wala isimdibe wala isimalashe nawe kwawe chuchira pocho ondere isa wa khudh tala biyadika kamkonowo dhigthan adire ifungu ya manyi habamia fadrib bihi bigire jisitu so kwa bige mponde ka bigire tu jisizi wala tahnath wala sondoke kupata madhambi yoshira pocho kwawe Furishize taku inna wajadnahu sabira mujiradire inna haqiqa si wajadnahu chimpete si baada ya siku mtume mtihani ibtila kulu sabiran sawarete zaidi Nabiyullahi Ayub. Ni'ma alabdu, neema ya mtana mema msura ni Nabiyullahi Ayub. Innahu haqiqa awabun, ni mwenye kuruda kamujitu subhanahu wa ta'ala, amri zote chiruda kamujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala msifire Nabiyullahi Ayub kasifa mbili kuwa sifa za sabri ndio takuwa nao kabila fulani una sabri kana Nabiyullahi Ayub, sabri za Ayub chimaliza na msifire warujuu ila Allah. Awab ni muntu kila amrize jawabu ze ruda kamujitu chigafa hufakata huruda kamujitu chinamromba mujitu subhanahu wa ta'ala kishfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna 'ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.